Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mbona kwenye red carpet ya Choma Day as I told you kwamba kuna wasanii wengi sana na Jerry wa Rhymes ni kati ya wasanii ambao wamealikwa kuja kutumbuiza kwenye tamasha hili hapa. Bwana ni aje?
Yeah. Kama kawa mzee.
Umewaka sana.
Ile ile kawaida yangu mzee, si unajua? Yeah.
Nadra sana kumuona Jerry wa Rhymes kwenye matamasha mbalimbali. Of course wanaokufahamu vizuri kuhusiana na muziki wako ni since Mama Ntilie huko tunakufahamu way back.
Yeah.
So far nini ambacho kimekushawishi mpaka ukaamua okay, Ben Pol, acha tuende Dodoma tukafanye burudani?
Kiukweli kitu kikubwa ni kwamba ni upendo ambao ameuonyesha Ben Pol since tumeanza kujuana, kwa sababu kama mnavyofahamu Ben Pol video yake ya kwanza Nikikupata, mimi ndo niliact, niliigiza baada ya kuonekana kwenye video ya Kidato Kimoja, watu wakapenda sana niwepo kwenye video. So Ben Pol alini approach na alikuwa ndo anaanza mziki, nikasema namsaidia na nitafanya kwa upendo. So aliniambia tufanye hichi, nikaona sio kitu kibaya na mimi kuja Dodoma kumsupport mshikaji wangu. So it's just out of love. Yeah.
Katika career yako ya muziki ushawahi kupiga show Dodoma?
Yeah, nishafanya show kama mara 4-5 hivi. Yeah, nishafanya Dodoma. Yeah.
Unazungumziaje Choma Day sasa?
For real kiukweli sija tokea nimefanya show Dodoma, hii ndo naona ni show kubwa kabisa yani. Yani naona kabisa yes, nakubali yani.
Okay, haikupi hofu sasa ukizingatia wewe ni msanii ambaye hatuja kuona kwenye majukwaa siku nyingi. Pengine labda unapiga zile chakato chaka tufahamu, lakini hatuja kuona kwenye majukwaa siku nyingi. Leo hii hapa upo na Ben Pol, uko na wasanii wengine kina Winnie, kina Moni Centrozone ambao wao kila siku wapo kwenye majukwaa. Haijakupa pressure katika maandalizi yako?
Hichi ni kitu ambacho na experience nacho miaka mingi, kuwa kwenye stages ni kitu ambacho nishakizoea. So right now I feel like niko nyumbani tu yani, umeona ni kazi ambayo naifanya. Naweza kusema ni niko kama kazini yani, umeona? So na experience ya kutosha kuwa kwenye stage, ni kwamba tu nilistop kwa muda kidogo na sasa hivi nimerudi. So for the first time na perform kwenye Nyama Choma baada ya kama miaka miwili mitatu kutokuwa kwenye stage.
Kimya kisa nini?
Mambo mengi tu, family stuff, umeelewa, biashara, lakini I'm back, nimeanza tena na Jumapili hii nitaachia nyimbo. Yeah, nitaachia nyimbo yangu mpya.
Collab?
Yeah, no, nimefanya mimi mwenyewe, so watu wawe tayari for everything.
Okay. Basi sawa, nashukuru sana kwa muda wako.
Yeah, wawe tayari. Respect sana mzee.
Asante kwa kutazama OSTV.